Wapo vijana ambao umri wao yawezekana unalingana na CCM, kwamba CCM imetimiza miaka 48. Yawezekana miongoni mwetu hapa wapo watu wametimiza umri wa miaka 48, kwa maana wao na CCM ni mapacha. Lakini yawezekana kabisa wapo watu ambao umri wao ni zaidi ya miaka 48, maana yake walishuhudia CCM ilipozaliwa, ambao ni wazee wetu hapa. Lakini wapo watu ambao wamezaliwa miaka 1995, 1992, wapo waliozaliwa miaka 2000 na kuja juu huku. Hawa ndio kundi hasa la kuwaeleza historia ya nchi yetu na historia ya chama chetu. Wahi kuitwa Tanganyika, hawakupata uhuru wa kusoma, kupata elimu. Waliopata elimu ni watoto wa wenye majina, hasa watu weupe, Wahindi na Waarabu pamoja na Wazungu. Ukifika Tanga mjini, upo mtaa una lami unaitwa Uzunguni, upo mtaa una lami unaitwa Uarabuni, upo mtaa una barabara za lami unaitwa Uhindini. Maeneo walioishi Wadigo wenzangu yalikuwa na barabara za vumbi. Haya ndio maisha walioishi wazee wetu. Hawakupata nafasi ya kumiliki uchumi wao katika nchi yao, waliishi kama wanyama ndani ya nchi yao. Wazee wetu walibebeshwa pembe za ndovu kutoka Kigoma na Tabora, Rukwa na Katavi, wakatembea kwa miguu kutoka maeneo haya ya Kigoma na Tabora, Rukwa na Katavi, wakatembea kwa miguu mpaka Pangani, wakatembea mpaka Bagamoyo kwa miguu, huku wamebeba pembe za ndovu. Wapo ambao wakati wa msafara huo wa kubeba pembe za ndovu kutoka Kigoma na Tabora, kutoka Rukwa na Katavi na maeneo mbali ya nchi yetu, wapo ambao walifariki njiani kwa sababu ya pembe za ndovu ni kubwa nzito. Wazee wetu walipounda vyama vya siasa kule Zanzibar na huku Tanganyika kwa wakati huo, vyama hivyo baadaye wakaamua kuviboresha ili kutafuta uhuru wa kweli huku bara, wakaamua chama cha TAA kukiondoa na kuweka chama cha TANU, na kule Zanzibar wakaondoa kile chama kilichokuwepo wakaweka chama cha ASP ili kutafuta uhuru wa bara na kutafuta uhuru wa visiwani. Dr. Samia oye! Akija mtu wa chama kingine akikwambia tunahitaji kuikomboa Tanzania, CCM wameshachoka, mwambie nchi hii ilishakombolewa na CCM, Tanzania ipo huru. Baada ya kuunganisha nchi zetu mbili na kuipata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo tuliposema kama tumeunganisha nchi mbili hizi za Tanganyika na Zanzibar tukaipata nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini bado tuna vyama viwili vya siasa vya TANU na ASP vyenye kufanana malengo na dhamira? Kwa nini tusiue vyama hivi tukapata chama kimoja cha siasa chenye nguvu ambacho kitazidi kumsaidia kumkomboa Mtanzania kifikra ya kutoka kutawaliwa na wakoloni, kumkomboa Mtanzania kwenye uchumi wa kweli, kumkomboa Mtanzania kwenye kupata elimu, kumkomboa Mtanzania kuhakikisha anakuwa na makazi bora, kumkomboa Mtanzania kuhakikisha anakuwa na makazi bora. Ndipo wazee wetu tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1977 wakakubaliana inapofika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 Mapinduzi. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 ndipo vyama hivi viwili vya TANU na ASP vikafa, kikazaliwa Chama cha Mapinduzi. Wetu hao vijana wanaoibukia sasa, hao vijana wachipukia sasa ambao hawajui historia ya nchi yetu, lazima muwaeleze nchi hii wapi imetoka. Ni makosa makubwa kuwaacha bila kuwaambia historia ya nchi yetu, maana wamezaliwa wakiona nishati ya umeme ipo, hawajui kwamba umeme haukuwepo katika maeneo yote katika nchi yetu. Wanainukia wanaona simu za mkononi, wanapiga tena, wanaongea na mtu amtakaye maeneo yote duniani. Hawajui kwamba vitu hivyo havikuwepo. Hawajui kwamba nchi hii ilipotoka, ili kuipata kilo moja ya sukari tulisubiri mwezi baada ya mwezi kupanga foleni kwenye duka la ushirika, ambapo ukitaka sukari ilikuwa lazima ununue na jembe, japokuwa wewe sio mkulima. Lazima tuambie nchi hii wapi imetoka. CCM oye! Tunapohubiri maendeleo kwenye taifa letu, tunapokuwa mahodari wa kutaka shule kwenye wilaya ya Lushoto, kwenye jimbo la Mlalo, tunapokuwa mahodari wa kudai maji, tunapokuwa mahodari wa kudai barabara nzuri zenye kupitika majira yote ya mwaka kwa ajili ya kusafirisha mazao yetu kiurahisi kutoka mashambani kwenda masokoni ili kujiingizia kipato cha halali kitakachoweza kutuletea maendeleo kwenye familia zetu, kitakachoweza kutuletea maendeleo kwenye jimbo letu, kwenye wilaya yetu na kwenye mkoa wetu. Unapohitaji maendeleo ya kweli, jambo la kwanza utakalohitaji ni amani na utulivu katika nchi yetu. Mambo yaliyotokea Rwanda na Burundi kwa wakati ule, mauaji ya kimbari, maeneo mengine ya kwenda ulimwenguni ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Malindi, chama hiki tunapoadhimisha miaka 48 toka kuzaliwa kwake kimefanya mambo makubwa, nanyi mnashuhudia. Hatukuwa na nishati ya umeme ya kutosheleza baada ya kupata uhuru mwaka 1961, lakini leo tunapokwenda kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa CCM, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wa Tanga, mkoa wenye idadi ya vijiji 763, amekwisha weka umeme kwenye vijiji vyote 763 kwenye mkoa wa Tanga. Tunapokwenda kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa CCM, CCM imeielekeza serikali kufuta ada kwa watoto wetu. Ndugu zangu, wapo watu ambao ukiwaambia kwamba CCM imeelekeza serikali kufuta ada huwa hawaelewi vizuri, wanachoelewa kwamba hakuna ada kabisa. Maneno haya si kweli, ada ipo, ada ipo. Nitaeleza kwa nini ipo, na kama ipo nyinyi hamlipi. Nitaeleza kama ada ipo na nyinyi hamlipi, ni nani anayelipa? Ndugu zangu, napenda kuyarudia haya kila mahala kwa sababu yawezekana nilipoyazungumza Tanga nyinyi hamjapata bahati ya kuyapata. Yawezekana nilipozungumza Handeni nyinyi hamjapata bahati ya kuyapata. Naomba nirudie na hapa pia. Watu wenye umri kama wa kwangu na watu wenye umri zaidi ya wa kwangu, mtakumbuka tulipokuwa wadogo tunasoma shule za msingi na sekondari, wazazi wetu walilipa ada ili sisi tuweze kusoma Kupata elimu msingi na sekondari. Na sisi tulipokuwa watu wazima, Mwenyezi Mungu alipotujalia kupata watoto, tulipowapeleka shule za msingi na sekondari, tulilazimika kulipa ada ili watoto wetu waweze kupata elimu ya msingi na sekondari. Swali la kujiuliza, ikiwa wazazi wetu walitulipia ada, ikiwa na sisi tulipopata watoto tuliwalipia ada, leo kwa nini ada zimefutwa na wakati ule kwa nini zilikuwepo? Wazee wetu walilipa ada na sisi tuliwalipia watoto ada kwa sababu uchumi wa nchi yetu kwa miaka ile haukuruhusu kutekeleza huduma zote nchini za elimu, afya, maji, miundombinu ya barabara, nishati ya umeme na kadhalika. Ndio maana waliambiwa wazazi wachangie ada za watoto wao. Lakini CCM kwa sera nzuri za uchumi kwa nchi yetu, uchumi wa nchi yetu ukatengamaa. Uchumi ulipotengamaa, CCM tukaiambia serikali, sasa futeni ada kutoka darasa la awali mpaka darasa la saba kwa shule za msingi kwa miaka ile. Serikali ikatekeleza kwa miaka ile, tukafuta ada kutoka darasa la awali mpaka darasa la saba. Uchumi ulipotengamaa, tukaielekeza serikali, sisi Chama cha Mapinduzi tuendelee kufuta ada kutoka darasa la awali mpaka kidato cha nne. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema naenda mbali, mimi nitafuta ada kutoka darasa la awali mpaka kidato cha sita. Leo ni nani anayesimama kulipa ada ya mtoto wake hapa? Hayupo. Lakini ada walizolipa wazee wetu kutulipia sisi miaka ile na ada tulizolipia watoto wetu ili waweze kusoma ni fedha iliyokusanywa shuleni ambayo ilichangia baadhi ya huduma tu shuleni. Ndiyo maana zile ada. Leo tunaposema ada zile zimefutwa na CCM baada ya kuelekeza serikali, haina maana kwamba huduma zile hazipo tena. Huduma zile zipo, na kama zipo haina maana kwamba hazihitaji fedha. Hapana, zinahitaji fedha. Sasa kama huduma zipo na zinahitaji fedha, mbona CCM kupitia rais wetu tumefuta ada? Fedha zinapatikana wapi? Ndugu zangu, anayelipa ada ya mtoto wako, anayelipa ada ya mtoto wangu, anayelipa ada ya Mwanalushoto, anayelipa ada ya mtoto wa Handeni, anayelipa ada ya mtoto wa Korogwe, anayelipa ada ya mtoto wa Kilindi, anayelipa ada ya mtoto wa Pangani, anayelipa ada ya mtoto wa Muheza, anayelipa ada ya mtoto wa Mkinga, anayelipa ada ya mtoto wa Tanga ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Bado unatuuliza kwamba toka tumepata uhuru CCM tumefanya nini? Wewe ni hasidi wa nchi yetu, acha leo tukwambie hapa. Na sisi watu wa Tanga